Baadhi ya wafanyabiashara wa madini katika soko la dhahabu mkoani Geita wameonyeshwa kutofurahishwa na vitendo vya baadhi ya madalali wa wafanyabiashara wanaofanya shughuli za madini kutokuwa wakweli wakati wa upangaji bei za kununua na kuuza madini katika soko hilo, jambo ambalo linawafanya wauzaji kupata hasara. Malalamiko hayo yametolewa mbele ya mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba wakati alipofanya ziara ya kuwatembelea kusikiliza kero na changamoto walizonazo katika shughuli zao ambapo hufanywa kila siku katika soko hilo, huku wakisema pia wamekuwa wakikumbana na utapeli kutoka kwa baadhi ya madalali ambao wamekuwa mwiba kwa wafanyabiashara wa madini ndani ya soko hilo.
Changamoto tulionayo sisi wateja inaanzia kwa hawa madalali. Kwa nilikuwa naomba, kwa sababu kuna ufafanuzi umetolewa kwamba wanatokana na ofisi mbalimbali. Tulikuwa tunaomba wawape zile bei maalumu zilizoko ofisini, kwa sababu unapokuwa umekuja na mali yako unakutana na dalali, anakupa bei, unaenda unasajili mali, unaenda naye kwenye ofisi yake ili uweze kuuza kwa ile bei aliyokuambia. Sasa akishakufikisha yeye anaondoka. Ukishaanza kupiga hesabu na yule tajiri, mnaanza kugombana kwenye bei. Kwa hiyo nilikuwa naomba inashuka kwa ile aliyokuambia.
Unakuta bei imeshuka tena.
Kwa hiyo nilikuwa naomba mabosi wangu madiras.
Kwa hiyo lugha ya bei nzuri ni kama kamtego kakupeleka kwenye nani.
Ndio. Kwa hiyo nilikuwa naomba mabosi wangu madirazi wawape bei sahihi, ili tukifika mle ofisini tusianze kugombana, kwa sababu tunawaheshimu sana, wanatuwezesha kule mapolini.
La mwisho ambalo sio ombi, kila mtu ana haki ya kutafuta pesa na kufanikiwa katika nchi ya Tanzania. Kweli wapo vijana ambao ni wasumbufu. Hata sisi madila pia ni wasumbufu mkuu wa wilaya. Kwa sababu mnatudai levi, TRA, mnatuvumilia, mnatubeba. Naamini hata hao vijana wanaokosea inabidi watafutwe, wawekwe pembeni, wapewe elimu, wawe waaminifu. Kwa sababu hakuna namna ya kumuondoa, ni Mtanzania. Kwa hiyo inabidi apewe somo la kujua anatakiwa awe mwaminifu ili aweze kujenga nchi yake ya Tanzania.
Ya hawa wadogo zetu ambao ni madalali, wanafanya kazi nzuri, wanatuletea wateja, ila kuna baadhi ya vijana sio waaminifu na tunawafahamu. Anakuja na dhahabu, anaweka uchafu, anauza sana sana kwa Wahindi. Sasa mwisho wa siku wanaleta hasara kubwa sana. Kesi inaenda polisi, kwa sababu kesi za madini muda mwingi hazina ushahidi wa kutosha. Inaenda inaenda inaisha. Mwisho wa siku unarudi tena hapa. Nilikuwa namuomba Lemo na mwenyekiti wetu wa soko, kijana yoyote atakayefanya huu mchezo iwe ndo mwanzo na mwisho kuingia hapa sokoni. Sababu hizi hela sio zetu, ila sisi tunawekewa na watu. Ukinipa mimi hasara najikuta na deni kubwa la kulipa hiyo hela, nitaitoa wapi? Hawa vijana wamo humu, tunawajua kwa majina. Ikitokea kijana,
Anakuja anauza yeye mwenyewe moja kwa moja ama anakuja na akiwa na mwenye mzigo?
unajua wateja wengi hawa especially wa kanda ya Ziwa ni wastaarabu. Anamwamini dalali wake, anampa dhahabu, yeye anaweza kabaki hata hotelini. Kauze akaunti nini wekewe hela. Yeye kabla ya kuuza ule mzigo anauchakachua. Sasa hii inatuumiza sana especially madila.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mkuu, kupitia mkuu wetu hapa Dennis, najitahidi sana, wanamsumbua hawa vijana. Ikitokea akafanya kosa hilo mara moja, iwe ndo mwanzo na mwisho kurudi tena hapa sokoni.
Ninyi mnaonaje? Wawepo wasiwepo?
Madalali wawepo kwa sababu ni riski.
Naam?
Madalali wawepo.
Wawepo wasiwepo?
Wawepo.
Maana mimi nikisema wasiwepo nikipenga dakika mbili tu hawapo.
Hapana, madalali wawepo, ila kuna baadhi ya vijana sio waaminifu na wanajulikana.
La kwanza, tunampongeza sana mtoza ushuru alivyozungumza, anatoza ushuru vizuri na watu wanaitikia. Lakini mimi niombe kitu kimoja, soko hili lina uzio mchache sana, lina mianya mingi. Tuombe sasa mtoza ushuru wetu Zakayo atuzibie huu uzio, hii mianya hii, atuwekee mageti ili tusiwe na mwingiliano wa watu wengine ambao sio wafanyakazi hapa, sio wafanyabiashara. Kwa sababu Mheshimiwa DC, tuna maaskari wetu hapa tunawapa shida sana upande wa ulinzi na usalama.
Wanapata shida kwa sababu mianya ni mingi. Ukiangalia hapa kuna mianya na huku kuna mwanya na huku na huku. Nilijitahidi mimi DC kuweka mageti, nimeweka mageti mawili. Tumeweka geti la pale na geti lingine la huku nyuma. Kwa mimi ni muombe Zakayo, mkurugenzi wetu mtoza ushuru, hebu tuzibie haya magepu ili uje utoze ushuru vizuri. Lakini lingine, mtoza ushuru, tuna uhaba wa vyumba, tuna uhaba wa majengo. Niombe sasa mtoza ushuru wangu, hebu malizia hili jengo, anze kujenga muda si mrefu, ili watu hao wapate. Tunataka wawekezaji wengi, wanakuja watu wanatafuta vyumba, wanakosa, wanarudi. Tunataka Geita iwe ya mfano. Tunajua hili ni soko limechukua Tanzania nzima, na tangu tulianzishe 2019 mpaka leo tuna miaka kama 6, linazidi kuongezeka. Sasa tunafanya biashara si chini ya 90. Tunataka wafanya biashara si chini ya 200 au 300. Ni nini tufanye? Tunaomba uongeze miundombinu, tunaomba uongeze majengo ili tuendelee kufanya biashara vizuri.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, limeongelewa swala la vijana wanaofanya udanganyifu katika soko hili hapa waondolewe kabisa. Ni kweli hakuna mtu anayependa udanganyifu, hususani kufanya kakumba, kuchanganya kopa kwenye dhahabu. Ni swala ambalo kwanza linahatarisha usalama wa soko hili. Litatoka sasa kutokuwa soko la dhahabu liwe ni soko la kopa. Lakini pia ni hasara kwa yule dila anaenda kununua hiyo dhahabu, na sio jambo jema. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hilo ni kosa, na changamoto kubwa iliyopo tunapobaini kuna kuwepo na taratibu za kimahakama ambapo zinamkwamisha hata yule mnunuaji, na wakati yule muuzaji saa nyingine unakuta ameshaondoka. Zimetokea mara nyingi sana kwa wenzetu wa raia wa kigeni, na naamini wanaofanya hayo mambo wanashirikiana na wenzetu wazawa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna task force na tunaendelea kufuatilia udanganyifu kama huo, na inapobainika tunawajibisha kwa mujibu wa sheria. Lakini nitoe wito kwa wafanyabiashara, sio jambo jema. Leo litafanyika kwa hawa, lakini kesho litakuja kufanyika kwako endapo tutaendelea kulientertain. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ofisi yetu pia inaungana na mdau kulikemea, na tunaahidi endapo atakuwa tutakayembaini anafanya swala hilo, kama ni mmiliki wa leseni, ni sababu mojawapo ya kufutia leseni moja kwa moja. Sema bahati mbaya inatokea ni kwamba ni vijana wao, ile endapo itakuwa yuko connected na mmiliki wa leseni, niseme tu kwamba hiyo ni sababu ya kufutiwa leseni. Na ukifutiwa leseni haimaanishi ni kwa Geita peke yake, inakuwa ni kwa Tanzania nzima, utakuwa hauna ile haki ya kupata tena, ya kudili tena na masuala ya madini. Na bahati nzuri nadhani mnafahamu wengine ambao waliishi kufutiwa leseni hapa hadi sasa hivi hawajapewa tena leseni.
La pili dogo, ndugu zangu, hoja ya parking za watu ambao wanafanya shughuli hapa, tumeshaambizana na mkurugenzi na mwenyekiti, hayo mmeyazungumze kwa sababu hapa ndo mpo kazini kwenu. Na sisi tulikuwa tunapeana changamoto kwamba sasa na yale magari ya ofisi ya mkuu wa wilaya itabidi yaanze kulipiwa parking. Kwa nadhani ni changamoto sababu mpo eneo la kazi, magari ya wadau lazima yatambuliwe, alafu mtakuwa na mjadala wa namna bora ya kutekeleza jambo hilo kama ambavyo mtakaa kwenye vikao vyenu kwa kushirikiana na mkurugenzi. Lakini hili la wateja, jamani, nadhani kuna mambo mengi yanachanganya ambayo ni jambo jipya ila lipo kwa mujibu wa sheria. Offloading na onloading kule chini na wenyewe na malalamiko yao, lakini ni jambo ambalo lipo kwa mujibu wa sheria na wameanza kulielewa. Swala la parking system, nilikuwa namchekesha mwenyekiti wa soko hapa. Leo hii sote tukienda Dar es Salaam, ukifika umepaki Golden Fork, unaingia kula chakula, wamekuskana. Unakwenda Mlimani City, wale watu wote wanalipia pale service levy na vitu vingine, lakini wale wenyewe wanachukua chao mapema kabisa. Unapita pale getini, unachukua kirisiti chako ili baadaye ufanye nini? Ulipie. Kwa ni vitu ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria, isipokuwa kwa sababu ndio vinaanza kusimamiwa, vinaonekana kama vinaleta adha na usumbufu. Kwa hiyo elimu iendelee kutolewa kwa jamii yetu kupitia local radios tulizonazo, wapewe elimu kuhusiana na kitu kinaitwa offloading na onloading, wapewe elimu kuhusiana na parking, waendelee kuelimika wadau hawa ambao wanakwenda kwenye maeneo mbalimbali hapa na maeneo mengine. Mwisho niwathibitishia kwamba tutaendelea kuwa karibu, ni wajibu wetu kuwa karibu nanyi ili kutatua changamoto zenu zote. Tunawatakia kila laheri, shughuli njema, na kila mmoja Mwenyezi Mungu akamtangulia kwenye biashara yake, akatengeneze fedha za kutosha, mpate dhahabu za kutosha, bei iendelee kupanda, Huko kwenye soko la dunia mambo ya noge, ili kila mmoja atimize wajibu wake vizuri. Endeleeni kuimarisha ulinzi na usalama ili na dealers nao ambao wanafanya kazi na madalali, na wale madalali nao cha msingi watambuliwe vizuri, muwasimamie, kusiwe na utapeli, ili kila mmoja atengeneze maisha yake kwenye eneo hili.